Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili kuhusu vyama vya upinzani Afrika na tumekuwa na Joseph Kioko kutoka Nairobi. Huko Tanzania tunaye ndugu Said Kubenea, lakini tunakwenda moja kwa moja hadi Kampala, Uganda. Tuna mbunge Geoffrey Ekanya ambaye ni mbunge wa FCD ya Kizza Besigye. Hali namna gani Ekanya, habari za Kampala?
First of all, mi nasema sorry sana nimechelewa kidogo.
Naam.
Kampala tuiko tu, tunapanga namna ya kuchagua ambao Rais Museveni anaita scientific election, na kwa maana yeye sisi zote tunaogopa corona, lakini yeye anataka kutumia shida ya corona kuiba kura. Na opposition Colonel Kizza Besigye na Honorable Nandala na mimi mwenyewe na wa candidates wengine bado tuko kwa nyumba tunaongea namna kupata ile muda ambao naweza iungaza sisi
Na ningetaka
na
endelea.
endelea mbele. Na shida ambao tunaye, najua maneno ya opposition kwa Afrika sasa na kuiongeza na shida ya corona, Rais Museveni na jeshi ya Uganda wanatumia force, waliweka ile force wanaita Local Defense Unit. Sasa miezi 3, tuseme watu karibu 16 wameshauawa, oh, they've killed them in cold blood. Na sasa saa hii na wabunge zingine na International Union, even European Union amekataa kukuwa observer kwa hii maneno ya kuchagua hii inakuja hapa Uganda.
Lakini nilitaka kujua Kenya, unapoangalia kwa mfano kama uchaguzi ambao wa Tanzania utakuwa yule mgombea wa upinzani sio yule alikuwa wakati huo, watachagua mtu mwingine kwa sababu Bwana Lowassa alirudi kwa serikali na mambo kama hayo. Lakini huko Uganda mara nyingi mmekuwa mnategemea Kizza Besigye, amesimama karibu mara 4 hivi ama 5 hivi akimpinga Museveni. Saa hizi hamwezi chukua mtu mwingine yeyote kutoka nje ama kwa sababu inaonekana Museveni ni rais, anajua mbinu za kumshinda Besigye kila wakati.
Na Rais Besigye tumeshaongea naye sasa saa hii mara hii he may not stand, wacha niseme kwa Kiingereza, Rais People's President Colonel Kizza Besigye mara hii hawezi simama. Yeye sasa anataka tupate mtu mwingine atachukua Uganda kwa maneno tunaita transitional government candidate, naweza iungana opposition yote pamoja, eh? Kwa maana ni Rais Museveni hata parliament walipatia yeye ruhusa ya kusimama. Unajua Rais Museveni is over 80 years. Hawezi kuwa miaka nyingi. Najua Mungu amesema you cannot live more than 100 years. Sasa People's President Colonel Kizza Besigye sasa kazi yake ya kuiungana opposition kupata ile mtu ata chukua Uganda post President Museveni transitional arrangement. Uchagua hii hakuna faida. Hii chagua Rais Museveni na jeshi wanakwenda tumia kompyuta, watafix candidates, na hiyo ndio European Union na African Union yote wamekataa kuingia hapa kufanya observance kwa hii kuchagua ambao nakuja. Lakini shida ya na uzuri ya Tanzania, unajua Colonel Kizza Besigye yeye yuko principled. Lowassa aliingia kwa opposition, anarudi kwa nini pate hiyo tena naingia ndani kwa candidate hiyo.
Serikali.
Mtu sangine sisi hapa kwa Uganda sisi tunasema huyo mtu natafuta tumbo tu, eh?
Naam.
Kwa principled, kwa opposition ama kwa serikali. Na sangine Ukitembea na mguu mbili unaweza pata shida. Lakini
Namalizia. Tutarudi kwake baadaye. Ndugu Kioko, unasemaje? Maanake huyu bwana anasema shida ya watu kwenda kwa anaenda kwa serikali, mara leo yuko upinzani. Swala la misimamo unaona linaathiri vyama vya kisiasa vya upinzani?
Ni kweli swala la msimamo ni gumu, maanake leo hii Kenya hakuna upinzani.
Naam.
Maanake chama cha upinzani ndicho kiko kwa serikali, na wale watu walitengeza serikali ya Jubilee wao ndio wako kwa upinzani. Sasa hujui nani ni nani katika haya mambo. Unapata siasa ya chama ya Jubilee inapangwa na Mheshimiwa Junet Mohamed, na yeye ni wa upinzani. Na wale watu ambao wako ndani ya Jubilee ambao walimkampenia Mheshimiwa Uhuru ndio wametupwa nje. Tunaona yule Senator Murkomen ametupwa nje na wafuasi wake. Kwa hivyo hii kutokuwa na msimamo inaathiri sana vyama vyetu vya kisiasa. Manake hatuelewi tukienda uchaguzini tulikataa kumpigia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu gani? Ama tulimpigia Mheshimiwa Raila kura kwa sababu gani? Manake sasa wote wameungana. Pili, hiyo fluidity, hiyo kwamba kila kitu kinawezekana. Manake yule ndugu wa Mheshimiwa wa Ubongo amesema siasa kuna mambo yote yanaweza wezekana katika siasa.
Naam.
Leo tunaweza kuwa maadui, kesho tukakuwa marafiki wakubwa wa jadi. Lakini katika mambo yote ni muhimu kwamba tuheshimu msingi wa kidemokrasia, kwamba yule ni ambao yuko kwa upinzani abaki kwa upinzani, yule yuko kwa serikali, manake kila mtu ako na ajenda yake mbadala. Serikali ikisema hivi, sisi kama watu wa upinzani twafaa tuyaseme yetu, tuoneshe watu jinsi sera zetu zinatofautiana na sera zile za wale watu wako kwa serikalini. Hapo ndio mwananchi atapata benefit ya kuwa na vyama hivi ambavyo vinang'ang'ania uongozi. Kwa hivyo ni kujaribu ndugu zetu ambao wako Uganda ambao wanajaribu kuleta umoja katika vyama hivi tofauti tofauti vya upinzani, tuwatakia mema, maanake kumwangusha Rais Museveni si rahisi, si hivyo, si jambo la rahisi. Kwa hivyo lazima paweke mikakati na programs nzuri ambazo zinaweza kuonesha Uganda yule yuko kawaida, yule yuko pale chini aelewe nini kinafanyika. Kwa ndugu zetu ambao wa TZ katika yale mambo yanayofanyikia tunayaona na tunashangaa. Sisi tulikuwa tunajua demokrasia ya TZ iko juu kidogo, imepita yetu ya Kenya, lakini yale mambo yanafanyika sasa hii TZ si ya kufurahisha sana.
Na ndugu Kubenea, kuna hili swala na limeibuliwa na huyu mbunge wa Uganda Tororo, huyu bwana Ekanya, kwamba na ni kuhusu siasa za kwenu kwamba huu msimamo, watu kutokuwa na msimamo thabiti. Kwa mfano Lowassa alikuwa upinzani amerudi serikalini, kina Sumaye vile vile walikuja upinzani alafu baadaye wakarudi CCM na kadhalika, kwamba ina athari hasi kwa siasa za huko na demokrasia. Wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo? Na ikiwa hivyo unafikiria upinzani utaimarika? Manake ikiwa miamba wanakuja kwenye upinzani alafu wanaondoka wanarudi kwa serikali tena.
Kwanza nakushukuru. Kwanza ni kweli kwamba kuondoka kwa vigogo wa upinzani waliotokea chama tawala na wakarejea tena chama chao tawala ni pigo kwa vyama vyetu vya upinzani na vinarejesha nyuma vyama hivyo, kwa sababu wananchi wa kawaida wanakata tamaa na vyama vya upinzani, wanaona kwamba vyama hivi havina mwelekeo, wanaona kwamba vinadumaa, yani vimepoteza watu muhimu. Lakini ni katika mazingira gani wameondoka? Sasa hilo ni jambo ambalo linapashwa lisemwe kwa uwazi kabisa kwamba wapo baadhi ya viongozi wa upinzani walioondoka kwenye vyama vya upinzani kwa maslahi yao binafsi, kwamba waliahidiwa, walinunuliwa, walipewa asante, walipewa ahadi mbalimbali na fedha, wakaondoka.
Lakini wapo ambao waliondoka upinzani kwa sababu vyama vyenyewe viliwachokonoa, vikashindwa kuwaheshimu, vikashindwa kuwathamini, vikashindwa kuona mchango wao. Kwa hiyo wakafika mahala wakafuata ile methali ya Kiswahili, akufukuzae hakwambii toka. Kwa hiyo wakaona kwamba wao hawatakiwi labda kwenye hivyo vyama, wakaona waondoke. Sasa kwa ujumla wake, kuondoka kwao ni masikitiko makubwa sana kwa sisi ambao tunadhani kwamba chama kilichopo Ikulu hakiwezi kuondoka madarakani bila kuvunjwa na watu ambao wanakifahamu hicho chama. Kwa mfano leo hatua ya ndugu Bernard Membe kujiunga na upinzani ni kumeamsha upya moyo wa wananchi, ari ya wananchi ya kwenda kupiga kura, na hata mataifa ya nje kufuatilia uchaguzi wa Tanzania hatua kwa hatua, kwa sababu ndugu Membe alikuwa mwanadiplomasia mashuhuri ambaye amefanya kazi katika ubalozi wetu kule Canada kwa miaka mingi kabla hajawa mbunge na baadaye waziri wa mambo ya nchi za nje kwa miaka 10 karibu. Amekuwa katika idara ya usalama wa taifa kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaufahamu mfumo wa nchi hii, anakifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri, ana marafiki ndani na nje ya nchi, wakiwemo maraisi wastaafu mbalimbali duniani, mawaziri wa mambo ya nje mbalimbali duniani, international organization mbalimbali anafahamiana nazo. Kwa hiyo sio mtu mwepesi, na kwa maoni yangu ameleta msisimko mpya katika uchaguzi wetu, na nadhani upinzani ukitulia, ukafanya maamuzi ya kusimamisha mgombea mmoja, wakamuunga mkono wote ambao viongozi wote wakuu wa upinzani wa vyama ambavyo vinaenda kushirikiana, tunaweza tukafanya vizuri sana katika uchaguzi ujao. Bahati njema iliyopo Tanzania ni kwamba kwa mujibu wa katiba yetu, hata kama upinzani haukushinda uchaguzi, katiba yetu inataka chama chenye wabunge wengi ndicho kitoe waziri mkuu. Kwa hiyo ikibahatika upinzani kutoa waziri mkuu, kutoa wabunge wengi, maana yake ni kwamba waziri mkuu atatoka upinzani, na kwa hiyo kutakuwa na serikali ya mseto au serikali ya umoja wa kitaifa ambapo sasa itaondoa ile dhana ambayo huyo bwana wa Kenya anayezungumza, ambayo mimi nakubaliana nayo na sikubaliana nayo upande mwingine. Ni vizuri mkienda kwenye uchaguzi kisiwepo chama kimoja kinachobeba kila kitu. Kwa mfano kule Zanzibar wameweka utaratibu mzuri wa katiba yao kwamba chama cha kwanza kitakachoshinda kitatoa rais, chama kitachoshika nafasi ya pili kitatoa makamu wa kwanza wa rais na baadhi ya mawaziri. Ile inaondoa magomvi ambayo yanaonekana ya madaraka, kwamba chama kimoja kikipata kila kitu kinachukua nafasi zote, ambapo kile chama kingine kinakuwa hakipati nafasi. Kiruhusiwe kushiriki kwenye serikali, kitekeleze sera ya chama kilichopo madarakani, wasahihishe baadhi ya mambo. Wakienda kwenye uchaguzi mwingine watasema pamoja na tulikuwepo kwenye serikali kama washirika wa serikali, lakini tukienda kwenye uchaguzi huu sisi tungefanya vizuri zaidi, kwa sababu serikali ilikosea hapa na hapa na pale. Na ukishakuwa chama cha upinzani, ukitoa waziri mkuu, kiongozi wa upinzani, kiongozi wa upinzani ni sehemu ya bunge, na ukiwa sehemu ya bunge kwa mfumo wa nchi kama ya Tanzania ni sehemu ya utawala, kwa sababu kwetu kama Tanzania tuna mihimili mitatu: tuna bunge, tuna mahakama na tuna serikali. Kwa hiyo kiongozi mkuu wa serikali ni waziri mkuu, kiongozi mkuu wa bunge ni spika, lakini spika chini yake na watu wake wengine wanaofanya nao kazi.
Asante sana ndugu Kubenea. Ekanya, kwa sekunde 30 kumalizia.
Najua vibaya mtu kutoka kwa upinzani kuingia kwa serikali. Hiyo sasa hata serikali akifanya kitu, akiiba wananchi, akiiba pesa, akifanya barabara vibaya, akifanya vitu vyote vibaya, hamuna mtu anaweza uongea, eh? Kwa maana kila mtu anangoja tu, leo mimi niko kwa upinzani, kesho mimi niko kwa serikali. Hiyo hapana saidia nchi kujenga multi-party democracy. Hiyo hapana saidia nchi kutumia akili nyingi, kwa maana kila mtu anatafuta tu tumbo.
Unajua kukuwa na multi-party democracy na takuwa watu wa bunge kutoka local council wakuwe watu ambao iko na principles wananchi, na takuwa watu ambao wanapenda nchi yawe, si kukuwa tu watu ambao wanapenda kwa position ya ubunge, kwa position ya president, kwa position ya judiciary, kwa position ya ambassador. Hiyo inaleta shida. Ndio naona jeshi saa zingine wanaleta kuu, kwa maana wanajua politicians zingine hawa kuna they are not principled.
Asante.
Na sisi hapa tunapenda Colonel Kizza Besigye kwa maana yeye yuko multi principle kabisa.
Naam. Haya, asante Kioko, sekunde 30.
Kuwa katika upinzani si kitu mbaya. Hiyo ndio watu ni muhimu waelewe. Kuwa katika upinzani si kitu kibaya. Ndio manake kuna watu wanachukulia ili swala la kuwa upinzani ni kama uko nje ya serikali. Wewe bado uko katika nyadhifa ndani ya serikali, na kazi ile watu wamekupa ni kwamba jukumu lako kubwa ni kukosewa chama tawala, na hilo ni jukumu kubwa ukilichukulia kwa dhati na ulichukulie kama wito vile nilivyosema mwanzo, ama nini inaitwaje na ujasiri kweli watu watakuelewa na wataelewa sera zako, na wakati ule mwingine ukija watu watakuchagua wewe na chama chako kwa ajili ya principles zako na sera zako.
Naam. Naam, naam.
Hapo ndio lazima watu waelewe. Si ati kila mtu anafaa awe katika serikali. Vyama vyetu vya upinzani zina jukumu na responsibility na mambo yao anaweza fanya na yakajifurahisha mbele ya watu.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Bwana Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa huko Tanzania. Tumekuwa na Said Kubenea, mbunge wa Ubungo. Hali kadhalika Uganda tumekuwa na ndugu Geoffrey Ekanya, mbunge wa Tororo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni taarifa ya habari ambayo itasomwa na Frida Mwaka.